Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakaha Kadash, ambapo Yahawa, unaposema Yahawa, kama uko ufahamu, Yahawa ndio ile Yehova. Tunasema kwamba jina la Mungu ni Yehova au Jehova. Sasa hiyo ni kwa Kiingereza. Ukisema Yehova, wengine wanasema Yawe. Hiyo Yawe ni kwa Kiebrania cha sasa hivi. Kuna Viebrania vya aina mbili. Kuna Kiebrania cha zamani ambacho kwa Kiingereza tunaita Paleo. Ile neno Paleo ni neno la Kigiriki likimaanisha ancient. Kiebrania cha zamani, kile ambapo manabii walikuwa wanaongea, tuseme wana wa Israeli walikuwa wanaongea, Mungu alikuwa anamuita Yahawa, ikimaanisha aliyeko, au tunasema mzee wa siku. Unaposema Bahashem ni kwa jina la, unaona Yahawashai inamaanisha anayeokoa, ambaye anamuita Jesus Christ. Unaona watu wengi wanamuita Jesus. Hilo neno Jesus ni neno la Kigiriki ambao sio jina sahihi la mnayemuita Yesu. Jina lake anaitwa Yahawashai. Yeah. Au ukienda kwa wana wale wanaojiita wana wa Israeli pale wanamuita Joshua. Hilo neno Joshua kwa Kiebrania cha zamani tena ambacho ni Paleo Hebrew unasema ni Yahawashai, ndio Joshua Yahawashai, ambayo ikimaanisha anayeokoa. Anayeokoa nani? Wana wa Israeli, ambao wana wa Israeli ni wale walioenda utumwani kwa njia ya meli. Unaona? Na hicho kitendo cha babu zetu kwenda utumwani, hiyo tunaita laana za sheria. Unaona, hiyo ilikuwa ni kutimiza laana za sheria zilizoandikwa katika Kumbukumbu la Torati ya 28. Unaona? Kwa hiyo Biblia kiujumla ni swala la kifamilia, ambayo familia inayoongelewa hapa ni familia ya mzee Yakobo, ambapo Mungu alimwahidi mzee Yakobo kwamba kizazi chake watakuwa kama nyota za mbinguni. Ndio maana sasa hivi unaona hakuna nchi hapa duniani isiyokuwa na watu weusi. Ndio taifa kubwa kuliko mataifa yote hapa duniani. Watu wanakuambia kwamba Wachina ndo wengi. Wachina sio wengi, sisi ndo wengi. Kwa sababu hata wale Native America nao wale ni wana wa Israeli. Kwa kama leo nilikuwa naangalia video ya watu wa Mexico. Wale watu wa Mexico pale wale ni wana wa Israeli. Nao pia walipitia laana za sheria, walitawaliwa. Ni kitu tunaita colonialism. Kwa hiyo mambo ya colonialism na mambo yote yanayoendelea sasa hivi hapa duniani, hiyo yote tunaita ni Bible prophecy. Unaona? Kwa hiyo kabla hatujaendelea, tupitie swala moja hapa ambalo ukienda huko kanisani huwa wanalichukulia very simple simple. Kwa hiyo hii ni Mathayo 19 kuanzia mstari wa 27, anakuambia ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu ambaye ni Yahawashai akamwambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya. Ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia you who have followed me in regeneration. Hiyo neno regeneration inamaanisha kuzaliwa tena. Kwa hiyo neno reincarnation kama wewe tunavyokuwa tunaongea reincarnation na regeneration ni kitu kimoja.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo Yesu akamwambia nyinyi mlionifuata katika regeneration.
Kitu kimoja. Mm.
Kwa hiyo inamaanisha wakina Petro kabla ya pale kuwa wanafunzi walikuwepo huko nyuma, ambaye Petro specifically ni Mfalme Daudi.
Kwa
Ndio maana Yesu alimwambia katika, wewe unaitwa Petro, alisemaje pale, wewe unaitwa Petro na juu yako nitajenga kanisa.
kanisa.
Unaona? Ile pale ni sawa na kusema nyumba ya Daudi. Huko Agano la Kale tulikuwa tunaita nyumba ya Daudi. Unaona? Ambayo nyumba ya Daudi ndio inahusisha wale wa 144,000 unaosoma kwenye Ufunuo wa Yohana 7. Hiyo ndio nyumba ya Daudi. Ile ilikuwa haiongelei kanisa Katoliki kama wengi wanavyofikiria. Watu wanafikiria kwamba ilikuwa inaongelea kanisa Katoliki. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo hapa sasa ni kwenye nini? Kwenye ulimwengu unaokuja. Kwamba wale mitume 12 wataketi katika viti 12 wakiwahukumu makabila 12 ya Israeli. Ukienda kusoma kwa Biblia ya Kiingereza nakwambia you will sit in 12 throne.
Mhm.
Kwa hiyo wale mitume 12 watakuwa wafalme kwenye ufalme wa mbinguni. Kutakuwa na Yesu, kutakuwa na mitume 12 chini ya Yesu ambao watakuwa wafalme pia.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo inakuonyesha sasa kwenye ufalme wa mbinguni huko baadaye ni tofauti na Wakristo wanaposema sijui tutaenda kuimba kwaya, tukinyanyuka tukainuka inakuwa ni miaka buku.
Kama wewe umekaa sana kwenye Ukristo huko hayo mambo kidogo unayajua. Ufalme wa mbinguni utakuwepo hapa hapa duniani. Kwanza hii dunia hii ni mbingu. Unasema tu mataifa walivyoanza kutawala wakajaribu, unaona sasa hivi pamechakaa. Unaona maji yote unayokunywa ni machafu tu. Unaona pale kwangu yale maji ninayokunywa hata huwaga yani nikinywa nasikia kichefuchefu sana. Kwa hiyo watu wameharibu maji. Hakuna, yani sasa hivi huwezi ukapata hata maji masafi. Afrika huku tulikuwa na hewa safi, huwezi ukapata hayo. Hiyo yote ni Biblia. Inakwambia waovu wakitawala viumbe vyote vinakuwa kwenye matatizo. Waovu ndio wazungu wao, unaona mara sijui wanasema natural disaster. Marekani nchi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kupatwa na natural disaster, sasa hivi ndio imekuwa inaongoza. Sasa hivi ni pepo za kisulisuli kwa pepo za kisulisuli kila mwaka. Wanaita wao extreme weather event. Nilikuwa naangalia video na leo, yani huko Ulaya pa, yani ni mafuriko tu. Kuanzia Sweden mpaka Marekani ni mafuriko tu. Hapo ndipo wenye dhambi wakitawala. Unaona? Kwa nini tunasema hii dunia ni mbingu? Hii tunasema hii dunia ni mbingu kwa sababu ukienda kwenye bustani ya Edeni, dunia ilikuwa ni paradiso. Maana ya Edeni ni paradiso. Kwa hiyo hii tofauti na Waislamu wanakuambia kuna mbingu saba, kuna mbingu tatu tu. Mbingu ya kwanza hii hapa, nyingine ni hiyo space ambapo wazungu wanapeleka masatellite yao, ambayo hiyo mbingu ambayo macho ukiangalia juu macho yanakutana hapo, tunaita hiyo, tunaita kwa Kiingereza tunaita firmament. Unaona, au paa la mbingu, ambayo hicho hayo unayoona hayo ni maji pia hayo. Kwa kwenye Mwanzo alivyokuwa anakuambia kwamba Mungu akayatenga maji ya juu na ya chini. Kwa hiyo haya hapo unayoona hapo ni maji hayo. Unaona? Ukivuka ukitoboa hiyo anga hapo, ukatoboa kwenda huko juu, ambayo hiyo tunaita ni mbingu ya tatu, ambako huko sasa wewe ukifa unaenda huko, sio kuzimu. Unaona? Ukifa unaenda huko unapumzika. Huko hakuna cha mzungu nani, huko wote unaenda unapumzika, baada ya miaka 400 unarudi tena duniani kutumikia adhabu yako. Unaona? Kama ukienda kusoma kwenye Waamuzi anakuambia kwamba niliona duniani sehemu ya hukumu na sehemu ya nini, sehemu ya hukumu na sehemu ya ni mbingu na hukumu viko hapa hapa duniani. Ndio maana unaona wazungu sasa hivi maisha wanaoishi ni tofauti na wewe mzee. Unaona? Wazungu sasa hivi hii ni mbingu yao, wanaweza wakamove, yenyewe wana move freely. Mzungu anaweza akaja hata hapa hapa Mbeya akainunua Mbeya yote hii kwa sababu hii ni mbingu yao. Unaenda unasoma kwenye nani? Ndio tusiongee maneno mengi. Ndio tuthibitishe na Biblia. Wao Wakristo wanakuambia ukifa hamna kitu kama hicho. Naenda sijui nachoma milele. Hamna hii sehemu kama hiyo kwenye Biblia. Ni wezi tu. Sema translation za Biblia ndio zinakuja kuharibu mambo. Kwa hiyo hii ni Ayubu 9:24 anakuambia dunia imetiwa mkononi mwa waovu. Unaona, dunia imetiwa mkononi mwa waovu ndio sasa hivi. Ndio maana watu wengi wanajiulizaga maswali, inawafaidisha nini wazungu kukulazimisha wewe upitishe sheria za kishoga ili wakupe misaada? Kwa nini wasikupe tu halafu ukawalipa? Eti kuna haja gani? Na nyinyi mnaweza mkaongea, ni discussion.
Eh.
Unajua tunapokuja hapa hapa nje tuna discuss, tunazungumza.
Mm.
Yaani ni sawa na wewe una, yaani tunasema nini sawa? Kwenye Biblia inakwambia kwamba wenye haki wanachukia uovu. Huko ulikoenda kwa wiki yako yote huko umekutana na maovu mangapi?
Mm.
Ndio unakuja kuyaongea hapa. Unaona? No, na sawa na hilo swala watu wengi sana, hata mimi zamani wakati sijajua Biblia nilikuwa najiuliza inawafaidisha nini wazungu wakitupa misaada alafu wanatulazimisha tuwe mashoga.
Tuwe mashoga.
Yaani mimi nilikuwa sijaelewaga kabisa.
Na tukishakuwa mashoga wao wanapata nini?
Hili linawafaidisha nini? Kama lile li Obama lilikuwa linaenda linazunguka nchi dunia nzima likilazimisha watu wawe mashoga.
Eh.
Mpaka waliendaga na Kenya pale akakosana na yule nani, alikuwa ni nani? Ni Uhuru au nani? Alikuwa ni Uhuru.
Eh.
Walikosanaga na Uhuru pale.
Eh.
Wewe unapotulazimisha sisi tuwe mashoga unapata nini? Kwa nini usitukope hiyo msaada?
Unapata nini?
Sisi maskini ndio. Kwa nini usitukope hiyo msaada?
Alafu tukulipe ili upate faida
Alafu tukulipe. Tena tunakulipa kwa nini? Kwa riba kubwa sana.
ya riba. Eh.
Riba ambayo haiishi. Kwa nini wewe unapata faida gani? Au hiyo nini transgender?
Mm.
Eti wewe ubadilishe nini? Yaani haki za mashoga na hawa watu walibadilisha jinsia yani zinalindwa kuliko mtu wa kawaida.
Jinsia yako. Mm.
Unaona? Kama juzi kuna msanii wa Marekani anaitwa Lil Boosie, Sijui yule ana mimba au amefanya photoshoot, yaani ameonyesha ni mwanaume ana mimba. Kama hii sio mwisho, huu ni nini? Yaani kwamba tutaendelea tena miaka 50 mbele, si kila mtu sasa hapa duniani atakuwa shoga rafiki yangu.
Yaani kila nyumba itakuwa na shoga sasa.
Yaani kila nyumba lazima. Ndio maana naambiwa yani hatuwezi kwenda kiasi hicho. Yaani tumeshafika limit ambayo lazima Mungu afanye tena kitu.
Hatuwezi kwenda beyond jambo.
Lazima Mungu afanye jambo. Yaani tumefika sehemu ambapo lazima Mungu afanye jambo. Aidha Mungu asiwepo. Yaani kuna mawili, aidha Mungu asiwepo.
Kama Mungu hayupo au lazima atafanya jambo.
Kama kuna jamaa mmoja alikuwa anasema kwamba yani Mungu asipoiangamiza Marekani itabidi, yani ilikuwa kama ni utani sasa, sio sahihi, itabidi akaombe msamaha watu wa Sodoma na Gomora kwa sababu Marekani imeshazidi kule yani mara 100. Sijui unaona? Ndio kuna mstari hapo kwenye itakuwa ni double standard hiyo, na Mungu hivyo hayupo.
Atakuwa na double standards hapo tunaita, sio?
Mungu hivyo hayupo. Ndio maana Biblia inakwambia Mungu ni mwenye haki. Ngoja nitaenda kusomea hapo uone. Yaani Biblia ni maisha ya kawaida. Wazungu yani Wakristo wanataka kufanyaga Biblia iwe kama yani wanaongelea yani ni misi.
Vitu vya kufikirika.
Yani ni vitu vya kufikirika, vitu vinavyoeleweka kwamba yani wewe Marekani huko kule mpaka maseneta sasa hivi ni matransgender. Yaani tuache sasa hata itafika sehemu sasa mashoga tutakuwa tunaona ni afadhali. Unajua zamani ilianzaje? Ilianzaje hao wanawake wanao kwanza makahaba.
Makahaba.
Nchi zilizokuwa zinawapa vibali. Tukawa tunashangaa sana. Vibali sema kama Brazil ni moja kati ya nchi. Tukawa tunashangaa.
Maana kwa mfano kama hayo mambo hata hapa Tanzania ameshaanza kwa watu kudiscuss. Si waruhusiwe tu.
Sasa tukatoka hapo tukaja kwa wanawake kwa wanawake, malesbian.
Kusagana.
Tukashangaa sana. Mimi mpaka nilipokuwa walevu kuna wanawake walikamatwa wanasagana, yani watu walishangaa kile. 2000 na ngapi tu na 10 hapa juzi, miaka sasa hivi mpita 10. Ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Nilipomaliza mimi ile shule, watu wakaniambia tena wamekamatwa mashoga madogo. Sasa hivi huko mashuleni watu ni mashoga. Watu sasa hivi mpaka kuna tulikuwa tuna discuss, kuna siku na huko nilikuwa Meta, kuna siku kuna nesi mmoja tulikuwa tuna discuss naye, hataki kuwapeleka watoto wake boarding. Haya maseminari.
Kwa sababu haya mambo haya.
Maseminari huko ndio watu wanakuja. Wale wote waliotoka maseminari wanakuja wanakuwa mashoga huko Mzumbe. Hata Matola aliniambiaga pale pale Mzumbe kulikuwa na mashoga wametoka maseminari. Watu wamekaa miaka 4 huko wamekuwa mashoga mengine. Kwa sababu ya hao wazungu. Sasa wewe unaponiambia wazungu hao ndio. Yaani kwa Biblia inapoongelea waovu ndo hawa. Hakuna mtu mwingine. Unadhani kuna mtu mwingine hapo? Ngoja tutaendelea kuona. Ngoja tuende kwenye kitabu cha hii ni Proverb, tutasoma kwa Kiingereza afu nitatafsiri. Proverb 11:1 inasema, a false balance is an abomination to the Lord, but a just weight is his delight. Kwamba Mungu anafurahia katika balance. Unaona? Ndio maana na hapo sasa concept ya wewe kwenda kuungua milele haipo, kwa sababu hiyo sio balance, hakuna balance hapo. Hakuna balance hapo. Sasa wewe ukienda kuungua milele inakuwaje hiyo sasa? Hakuna balance hapo. Ndio maana watu wengi wao wanajiulizaga kwa nini sasa Mungu akakuunguze milele? Kwa nini tu asimuue shetani?
Anapata faida gani yeye?
Anapata faida gani? Kwa sababu watu hawaelewi balance.
Yeye akikuunguza milele.
Ndio maana yani kwamba watu wako sahihi. Watu wako sahihi kwa sababu hapa hakuna balance. Na hayo maswali yanakuja kutokana na kwamba watu hawaelewi Biblia.
Kwa nini Mungu ajisumbue na mzunguko huo wote?
Na ukija kusoma Biblia, Biblia inakwambia Mungu yeye ndio anamfanya shetani awafanye watu wa nini? Wafanye maovu. Sasa kama ni yeye anafanya hivyo, kwa nini akuchome milele?
Yeah.
Hakuna balance. Sio unaona? Ngoja tuone hapo. Ngoja tuone. Twende kwenye kitabu cha Isaya tukaone. Sababu huko tena huko kwenye dini. Ndio maana Biblia sio kitabu cha dini. Biblia ni kitabu cha wana wa Israeli. Na ili wewe uweze kuelewa Biblia unatakiwa uelewe wana wa Israeli walikuwa wanaishije. Unaona kama hilo swala la reincarnation. Kila mtu alikuwa anajua Israeli.
Israeli ilikuwa kawaida tu.
Ndio maana wale watu walikuwa wanamuuliza, je, wewe ni Elia? Wale walikuwa wanamaanisha nini? Kwa sababu ilikuwa ni common, mtu unaweza ukafa ukazaliwa tena. Nabii anapona, ilikuwa ni common.
Kwa hiyo ilikuwa ni swala ambalo linafahamika na jamii nzima wa Israeli.
Yaani inafahamika. Kwa hiyo Biblia ilikuwa ni kacha, sio dini. Unaona? Hata wewe swala la kwamba kwa nini Yesu alikuja kufanya, kuna siku nilikuwa naongea na nani sijui. Nilikuwa naongea na Steve, ili wewe uweze kuelewa kwa nini Yesu alikuja kufa msalabani, unatakiwa uelewe sheria. Uende ukasome sheria uelewe, kwa sababu kwa wana wa Israeli kulikuwa kuna sheria. Kwa mfano wewe ndugu yako labda mlikuwa maisha magumu, ndugu yako akaamua akanania akachukuliwa kwenda kumtumikia mtu utumwani.
Utumwani.
Nyie mkipata hela unatakiwa wewe ukamkomboe mtoto wa kwanza kwenye familia.
Ukamkomboe mtoto wa kwanza wa familia ndio alikuwa na jukumu hilo.
Unatakiwa wewe ndio responsibility yako. Alikuwa na jukumu la kwenda kumkomboa ndugu yake.
Unaona?
Kwa Yesu kwenda kufa msalabani ilikuwa ni jukumu lake kama mzaliwa wa kwanza, the first fruit.
Kwa hiyo sasa na Yesu ilikuwa ni jukumu lake kama mzaliwa wa kwanza. Watu wanasema kwamba kuna ile watu wanasema kwamba Yesu kuna kikao mbinguni, mbingu ikatulia. Ile ilikuwa ni symbolic. Sijui mbingu ikatulia, Mungu akawa anauliza nani aende akafa. Unaona kama wanapo exaggerate wa Kristo.
Kwamba Yesu angekataa pale, kwamba angekaa kimya, angekuja mwingine.
Kama Yesu akasema kwamba nitume mimi. Ndio maana Yesu alipokuwa pale Getsemani alilia. Kwa nini alilia?
Majukumu mazito.
Majukumu mazito, lakini ilikuwa inampasa aende. Unaona sasa?
Tena alikuwa anasema ikikupendeza kikombe hiki kiniepuke.
Kiniepuke.
Akati mwenyewe kule alikubali mwenyewe kule mbinguni. Yeye mwenyewe alisema.
Sasa hiyo tena inakuja inakwambia tena Yesu alikuwa ni 100% mtu. Sijui unaelewa? Hakuwa na nani yale wanaitaga mademigodi. Sasa umekuja tena. Kidogo simekumbuka vizuri nilikupa hela wewe.
Kwa na sisi nataka tukupe hela na sisi.
Ah, brother.
Kwa kila unayemuona hapa anataka akupe hela.
Tena.
Wewe kaa hapo usikize neno la Mungu.
Sasa umeona. Hizi ndio tunaziita laana za sheria. Unaona?
Kwa anakumbuka wewe ulimpa, hawa bado hawaja haya.
Ah, namuongelea maisha tu hayo tunaoishi. Hizi ndio tunaita laana za sheria sasa. Kwenye Biblia. Biblia inakwambia mtakuwa omba omba mitaani. Vipi sasa? Unaona? Wewe unadhani maisha haya yanataka yaendelee mpaka lini? Tutaishi mpaka lini? Na ukienda ukaangalia kwa nini sisi tunakuwa omba omba ni kwa sababu ya system ambazo wazungu waliziweka.
Haya.
Unaona? Ni kwa sababu ya system ambazo waliziweka.
Gawaneni na huyo.
Unaona? Kwa sababu ya system wazungu wameziweka, inatufanya sisi tuwe dependent. Unaona? Kwanza ukisoma Biblia kabisa hautakiwi wewe hata kulipa upate maji wala umeme. Unalipaje upate maji wala umeme? Wakati hivyo ni vitu ambavyo ni natural. Yaani wewe unalipa ili upate natural resource. Yaani watu wamepotea, hamna watu hapo. Kwa hiyo tunarudi kwa Yesu. Unaona? Kwa hiyo Yesu sisi sasa hivi tuko, yaani sasa ndio concept kwa nini Yesu alikufa msalabani. Ni zaidi ya dhambi. Kwanza nasema alikuja kutukomboa kwenye dhambi, ni zaidi ya hapo. Alikuja kutukomboa kutoka kwenye laana za sheria. Laana za sheria ndio nini? Maisha hayo unayoona. Unaona hizo ndio laana za sheria. Ilitakiwa mtu afe.
Ambazo hizo ndo zilitupeleka utumwani pia.
Unatakiwa mtu afe hivyo. Kwa hiyo hawa madogo hao kinachowatokea na sisi pia tukiwemo, wanalipa dhambi za babu zao. Sio, ushaelewa? Hawa wanalipa dhambi za babu zao. Unaona? Babu zetu walipopewa sheria pale Mlima Sinai wakakataa. Wakawa wanasema sijui wewe Musa bwana wewe unatuzingua. Sijui wewe ndo kila siku unaenda kumuona Mungu. Sisi hatuendi huko, sijui. Yaani ulikuwa ujinga mwingi unaendelea. Walipofika tena kwenye ile promised land, ndio maana Mungu aliwakesti akawafukuza, alitufukuza pale. Wakaanza kusema kwamba wakafanya hivi, wakatengeneza sehemu za kuabudia kama huu mtu unavyouona. Eti ila kuna watu wajinga wanakuwa wanaabudia hapo, wanaabudu miungu mingine wakiwa wanaamini Mungu hawaoni kwa sababu ya ile miti imewafunika. Unaona? Yaani walikuwa wana wa Israeli walikuwa kama mataifa kabisa. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Hosea. Ndio maana Mungu, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Hosea 2, Mungu anawafananisha wana wa Israeli na mwanamke wake. Ni sawa na wewe mwanamke wako umempa kila kitu alafu akaenda akalala na mwanaume mwingine.
Na mwanaume mwingine.
Sasa Mungu alichokifanya ni akatupa talaka. Unaona? Ngoja kwanza tuende tukasome kwenye Isaya 45 alafu tutaenda hapo kwenye nani? Isaya 45 mstari wa 7. Ngoja nisome kwenye Kiswahili. Isaya 45 mstari wa 7. Yaani ndio maana wewe, yaani mimi tu hii na elimu yangu ndogo, sawa? Nikienda pale Vatican, yaani hakuna mtu wa kunibishia. Yaani Biblia ni kitu ambacho huwezi kukibishia. Labda tu uamue kuwa mgumu. Huwezi. Huwezi, unaibishiaje Biblia sasa wewe? Hauwezi. Labda tu ukute mtu ambaye hajui kuifundisha Biblia. Isaya 45 mstari wa 7 anakuambia mimi, huyo ni Mungu anakuambia mimi naiumba nuru na kulihuruku giza. Hiyo neno kuhuruku ni kuumba tena kutengeneza.
Mimi nafanya suluhu, huyo ni Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kwa kinyume chake ukiona sehemu kuna vita, huyo ni Mungu.
Eh.
Hajafanya suluhu.
Eh.
Anakuambia mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya.
Kuumba ubaya.
Kuumba ubaya. Yaani kwamba Mungu anatengeneza kabisa kwamba hapa nataka wafe watu buku.
Mm.
Unaona? Unaona? Anamtumia nani? Anamtumia shetani. Ndio concept ya shetani kufanya vita huko mbinguni ilikuwa sio sahihi.
Mm.
Yule shetani aliyekuwa anaongelewa pale ni watu. Ukienda tena kwa wana wa Israeli, ile neno shetani lilikuwa linaweza ka-apply hata kwako wewe.
Mm.
Unaona, ukiwa mpinzani wa neno la Mungu tunakuita shetani. Unaona? Hata Yesu alimuita Petro nini? Wewe shetani toka mbele yangu.
Eh.
Kwa hiyo shetani inamaanisha kwa Kiebrania inamaanisha hasatani, kwa Kiebrania inaitwa hasatani ambayo ikimaanisha mpingamizi.
Mm.
Kwa Kiingereza tunasema adversary. Kwa hiyo yule shetani aliyekuwa anaongelea lile joka pale sijui kapigana na Mikaeli, hiyo ni unabii unaokuja.
Mm.
Unaona? Lakini yeye Mtume Yohana alikuwa anaongea kitu alichokiota.
Mhm.
Akawa kama anasimulia story, kulikuwa na
Na joka.
kwamba kulikuwa kuna vita mbinguni.
Okay.
Yule joka na malaika zake akapigana na nini? Na Mikaeli. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya nini? Kama ana narrate.
Anahadisia alichokiona kwenye ndoto.
Anahadithia alichokiona, lakini hilo swala halijatokea.
Ni unabii ujao.
Hiyo itakuwa ni physical. Itakuwa ni vita ambayo itakuwa ni physical.
Physical battle.
Kwa hiyo ile pale sio kwamba ni shetani kabisa. Na ile watu wanakuambia kwamba shetani alikuwa anaimba mziki. Ni kwamba alikuwa ni malaika wa mziki. Hiyo ipo kwenye Ezekiel ya 28.
Lucifer.
Unaona? Hiyo ilikuwa ni ipo kwenye Ezekiel ya 28. Hiyo ilikuwa haimuongelei shetani physically. Unaona? Hiyo ilikuwa haimuongelei. Na ule mziki unaoongelewa pale tunaongelea ni philosophy.
Mm.
Ndio maana hata ukienda kuna sehemu Yesu alikwambia kizazi hiki nimekifananisha na watoto wa nini? Wa sokoni. Tumewapigia nini? Tumewaimbia nyimbo hamkutaka kucheza.
Tukicheza.
Ni inamaanisha tunavyohubiri hivi. Hii ndio nyimbo ambayo tunaimba sasa. Inamaanisha ni nini? Tutaenda tutaona. Naongea mambo mengi kwa wakati mmoja. Anakwambia na kuhuruku ubaya. Mimi ni Bwana niatendaye haya yote. Unaona?
Yote.
Yote. Unaona? Kwa hiyo yule Mungu wa taifa la Israeli kule zamani hajabadilika.
Mm.
Ndio maana wana wa Israeli zamani wakipataga ubaya walikuwa wanaenda kutubu dhambi.
Kwa Mungu. Sio kwa shetani, yaani sio kwamba aenda ni shetani huyo.
Yaani wao kupata sio unaenda kumpiga shetani kama wanavyofanya sasa hivi, tukampiga shetani.
Ah ah. Ah. Shetani. Unaenda kwa Mungu, unajua hapa kuna sehemu.
Unaenda kwa Mungu, yaani kama yaani inamaanisha yaani unapopata ubaya inamaanisha kama unatakiwa ukanyenyekee ili usamehewe.
Unajua kuna sehemu ni adhabu. Eh.
No concept inakuja hapo.
Eh. Sio kampige shetani.
Ndio maana kuna siku Musa liliuliza swali.
Mm.
Ilikuwa ni logical sana. Wakati kwenye ile sala ya Yesu, Yesu hawaambii wanafunzi wenu muombeni Mungu asiwatie majaribuni.
Mm. Mm.
Unaona? Yaani kwamba ombeni, kuna hiyo anasema kwamba ombeni msitiwe
Eh. Usitutie katika vishawishi.
usitiwe katika ushawishi. Nani huyo? Si Mungu?
Eh.
Huyo si ni Mungu alikuwa anamuongelea?
Eh, usitutie majaribuni.
Unajua Musa aliliuliza, unajua ni Musa wakati gani? Wakati mwingine nilijinga lakini niliuliza swali zuri. Nimwambia kwamba mbona kama sielewi hapa.
Mm.
Kwamba wao wanasemaga ni shetani, mbona hapa inaonekana kama ni Mungu?
Mm.
Yaani sasa Mungu anamtumia shetani. Yaani kwamba ipo hivi, yaani mbinguni ukaenda kusoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22. Unaona Wafalme wa Kwanza 22 kama sijakosea. Wafalme wa Kwanza 22. Wafalme wa Kwanza 22 ndio nikaangalia. Imeelezea vizuri sana. Yaani Wafalme wa Kwanza 22 nadhani ni hapa. Ngoja tuangalie hapo kuna kitu. Ngoja tuanzie 22:1. Hapa sasa ndio utaelewa huko mbinguni wao kinatokeaga nini.
Mm.
Unaona? Huko mbinguni wao kinatokeaga nini? Kama Mungu yake, yaani kwamba wewe kwamba hao watu wanaopata ajali. Unaona?
Huko kuta watu labda wale watoto wa kule ambako kuna siku hawa tuligombana sana. Siku hawa bwana, wale watoto wa Arusha waliokufaga.
Wale wa Arusha wale.
Na wakumbukaga? Sasa tena na kipindi hicho bwana hata nilikuwa sijuage hata nini kinaendelea. Sasa hawa yeye alikuwa ameng'ang'ania kila siku anawaposti. Tunaelekea wiki ya pili. Matola sasa si akamnania akamzingua. Hata mimi sio kwamba ni mimi nilimzingua, akamwambia sasa bwana, kifo kimeshatokea. Hizi mambo mengine humu group yaendelee. Haya mambo ya mishumaa muda wote vipi? Kwa sababu anaweza akaposti mishumaa hata kama kuna tangazo huku usione. Uliwaka moto siku hiyo. Alafu watu duniani siku hizi ukiongelea kifo watu wanakuona kama wewe yani kama vile umechizi fulani hivi.
Umechanganyikiwa.
Yaani kwamba ukimwona mtu amepata ajali ukasema huyo ni Mungu huyo bwana. Kwa kama huyo jamaa.
Na roho mbaya.
Yaani kwamba tumefikia sehemu yani watu wamekuwa nini? Yaani wamekuwa very sensitive. Yaani siku hizi wanaume
Kwa hiyo hata kifo tu mtu anadhani hapa kuna uchawi au kuna nini,
wanaume siku hizi sio wanaume. Hata kama wewe umerogwa, huyo bado ni Mungu. Wewe ngoja utaona. Ngoja tukusome.
Yaani hakuna kinachotokea
Yaani kama huyo ni Mungu.
Mungu hajahusika.
Ndio maana Yesu akamwambia, alisemaje? Je, shomoro, yaani kwamba yule shomoro, yaani kwamba ndege aliyeweka kiota huko juu, yule kinda likidondoka likafa, huyo ni Mungu. Je, kwa wewe uliyerogwa ukafa, huyo ni ndege. Si unaelewa concept hapo? Yaani huyo ni ndege ambaye hata yaani wewe hata huwezi ukajua.
Mungu kahusika. Lakini Mungu kahusika.
Hana thamani yoyote. Je, wewe mtu yaani kila kitu kidogo, hata lile ua linalonyauka.
Kwa nini Mungu asihusike?
Everything.
Hayo majani yote yanayodondoka.
Ndio maana watu wengine wanashindwa kuelezea mambo mengine kwamba unashangaa mti umekatwa ukaanza kutoa damu. Kuna kitu kinaitwa, kila kitu hapa duniani kina roho, hata miti. Ndio maana mti wewe unaweza kutandika ukafa. Kama kuna jamaa mmoja nilikuwa naangalia kuna video, yani unajua Marekani wanawekaga yale mapaki yale ya wanyama, wanakuja wanawachukua huko. Wanaenda kuyaweka pale. Sasa kuna mnyama mmoja yani mtu alikuwa ni mpole, yani mpaka watu wao wanaendaga mle, unajua ile. Sio alikuwa ni nini kweli, mnyama gani? Sasa yule jamaa alikuwa anapita huko barabarani nje, yule mnyama alitoka huku, alipomuona yule jamaa alitoka huku mbio.
enda kumrarua.
Sio kumlalua tu, akamkimbiza, yani ni yeye tu.
Wengine wote anawaacha.
Amewaacha. Wewe unadhani hapo nini wewe hapo? Brother, yani kwamba yani hiyo sasa kwa sisi.
Kwamba wao washawahi kukutana somewhere.
Ndio maana zamani Israeli ikitokea kitu ulikuwa wanaendaga kuuliza kwa nani, kwa manabii. Kwa sisi tunaoelewa tunaelewa ni nini kinatokea. Huyo jamaa huenda alimfanyia huyo mnyama kitu kwenye maisha ya nyuma huko. Kwa hiyo analipiza. Na pia hapo hapo pia ni adhabu hiyo. Unaona, kwa hiyo hao
Na pengine sio huyo tu alimfanyia, labda ni babu yake mnyama huyo.
au huko ndani. Yaani kwamba ndio ile nakwambia kwamba animal have spirit. Ndio maana tembo kuna tena kuna mambo mengine nilikuwa naangalia, kuna jamaa mmoja hao wazungu alienda sehemu akakuta tembo ambao walizaliwa walikuwa wadogo, ambapo yule tembo ambaye analinda, unajua kwenye kila group kuna tembo anayewalinda wenzake.
Anawekewa na ndio kama monitor hivi.
Alikuwa hayupo, alikuwa amekufa. Sasa yule jamaa akawachukua, akaweka, akatengeneza kama park fulani hivi, akawaweka. Yule jamaa akawa anaishi nje. Alipokufa yule jamaa, tembo alienda pale kwenye msiba. Wakakaa kama siku mbili afu akaondoka.
Tembo wote.
Tembo wote wale walikuwa washakuwa wakubwa. Kwa hiyo wanyama wana sense, wanyama wana sense kifo kinakuja.
Vibaya.
Mbwa ndio maana anaona mchawi.
Na yote amefanya Mungu
Yaani yote, yaani kwamba mbwa unapoona kwamba mbwa anaona mchawi, yaani hizo ni spirit. Na itaseme ni kama ni roho. Wanyama wana roho, maua, mti una roho.
kabisa.
Ndio maana kuna miti mingine unaweza kukuta ni nini? Ukikata unatoa damu. Yote hayo ni mambo ambayo watu wengine wanakuambia Biblia haiwezi kuelezea. Hakuna kitu ambacho ni visible Biblia haiwezi kuelezea, wewe tu hujui. Kwa hiyo tunaenda sasa, anakwambia Wafalme wa Kwanza 22, nitaanzia mstari wa kwanza. Anakuambia wakakaa miaka mitatu pasipo vita kati ya Shamu na Israeli. Kulikuwa kuna vita kati ya Shamu na Israeli. Akamwambia ikawa mwaka wa tatu Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akamwambia mtumishi wake, je, hamjui ya kwamba Ramoth Gileadi ni yetu? Kwa hiyo hawa mfalme wa Shamu alipoivamia Israeli wakachukua sehemu inaitwa Ramoth Gileadi. Kwa hiyo huyu mfalme wa Israeli ndo alikuwa anamwambia Yehoshafati, kwa sababu kipindi hiki baada ya mfalme Suleiman kuwa amekufa, Israeli iligawanyika katika falme mbili. Kwa kuna ufalme wa Israeli yenyewe ambao ulikuwa ufalme wa kaskazini ambao ndio Native America sasa. Hiyo nalo ni somo jingine. Kuna Yuda ambao kulikuwa kuna Lawi, Yuda mwenyewe na Benjamin. Kwa hiyo wakawa wamekutana hao wafalme wa mbili, Israeli ya kusini na kaskazini, wakawa wanajadilia kwamba Ramoth Gileadi imechukuliwa na mfalme wa Shami, twende tukaichukue, yani tukapigane vita tumnyang'anye tu tuichukue.
Tukachukue.
Ngoja tuendelee. Je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu, nasi tumenyamaza tusitoe mkononi mwa mfalme wa Shamu? Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako na farasi zangu ni kama farasi zako. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana.
Mm.
Unaona? Na ndio kuna kitu kingine ambacho unatakiwa uelewe. Throughout history kulikuwa na nabii mpaka kwenye Garden of Eden.
Mm.
Wewe ni kwamba wakati jua linapunga Mungu akawa anatembea bustanini. Wewe unadhani kwamba Mungu alikuwa anatembea bustanini? Ushakujiuliza hilo swali?
Mm.
Alafu hapo Biblia inakwambiaje kwamba yani hakuna mtu amewahi kumuona Mungu akaishi? Kwani Adam alikuwa sio mtu?
Mm.
Kwa hiyo pale kuna fumbo pale. Ndio maana ukisoma Biblia unatakiwa usome kwa tunaita precept. Unaona ni precept. Kwa kuna jamaa mmoja alikuwa ananiulizia mambo fulani, nikawa namwambia kwamba, akawa anasema kwamba eti Biblia mtu unatakiwa uvuviwe. Uvuviwe na nani? Yaani kwamba sawa unatakiwa utasema wewe anointed.
Mm.
Lakini hatumaanishi kwamba yani wewe ndio unapata labda umelala unapata hakuna kitu kama hicho. Biblia ni unasoma, unachambua hapa, unaenda pale. Kwa mfano ukienda kusoma pale kwenye Mwanzo anakuambia Mungu alikuwa anatembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Mm.
Ukienda kusoma sehemu nyingine anakuambia hakuna mtu amemuona Mungu akaishi.
Kwa nataka ujue kwa nini Adamu alimuona Mungu na akaishi.
Yaani yule aliyemuona, kama wewe utajua kwamba ni Mungu kweli au kuna fumbo hapa.
Je, yule sasa ni Mungu?
Je, kuna fumbo hapa? Lazima sasa unasoma zaidi ili uelewe.
Mm.
Yule alikuwa ni nabii. Sasa ili uelewe yule alikuwa ni nabii, unatakiwa ujue kwanza kwenye Garden of Eden pale mwanzo hakukuwa na taifa moja au watu wawili. Hiyo ndio kitu kingine ambacho unatakiwa. Alafu sasa hapo unapanua mawazo. Unaona? Nalo hilo ni somo gumu, yani kata. Masomo magumu, nalo hilo ni somo gumu. Pale bustani ya Eden hakukuwa na taifa moja. Kulikuwa kuna mataifa mengi Mungu aliumba. Unaona? Akamfanya tu Adam ndio akawa msimamizi wa hayo mataifa. Ni ndio kama alivyowafanya Israeli wakawa wasimamizi wa mataifa mengine. Mataifa mengine yalikuwa yanatakiwa yakiwaangalia Israeli wanavyoishi na wao waelewe jinsi ya kuishi maisha. Sasa wao wakaharibu. Unaona? Na Adam nawe vile vile.
Badala wao kuwafundisha wale, wao ndo wakawaiga wale
Wao ndio wakawa, yani wakawaiga wakawazidi. Biblia inakuambia yani kwamba wana wa Israeli walikuwa ni waovu kuliko hata mataifa.
ambao mataifa itakiwa yajifunze kutoka kwa.
Wajifunze kwao. Ndio maana Mungu akawatandika, ndio maana watu wanaishi maisha magumu, hawaelewi hata nini kinaendelea. Unaona?
Yaani ni sawa sawa na mtu mwalimu achague mmoja darasani, bwana wewe utakuwa mfano wa hao wengine, alafu wewe ndio utakuwa mjinga kuliko wale.
Alafu wewe ndio unakuwa mjinga kuliko watu wote.
Na hapo ndipo inapokuja maana ya kuwa taifa teule, si ndivyo?
Kwa hiyo tunaendelea. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena? Kwa hiyo manabii muda wote walikuwa wapo tu. Unaona? Anakwambia kwa yeye, akamwambia ili tumuulize yeye. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia.
Tungeweza kwenda kumuuliza, lakini sasa mimi jamaa
Namchukia. Unaona? Kwa sababu hanibashiri mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la,
yaani kwamba jamaa kila ningeenda kumuuliza jamaa ananitabiria mabovu tu.
mfalme asiseme hivi. Mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria. Na manabii wote wakafanya unabii mbele yao, na Zedekia mwana wa Kenana akajitwalia pembe ya chuma. Yaani kulikuwa kuna huyu jamaa, alafu kulikuwa kuna manabii wa uongo wengi, wale ambao wao wanaongea kumpamba mfalme, yaani kwamba wale wao kazi yao ndio
Kumpamba
Ongea uhalisia.
hiyo, machawa.
wewe fresh machawa kitambo.
Yaani kwa unaona, kwa hiyo huyu jamaa anaitwa nani? Anaitwa Zedekia mwana wa Kenani, akajifanyia pembe ya chuma akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo mtawasukuma Washami hata waharibike. Unaona ile jamaa alikaza. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii wakisema, kwa Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Anapomdanganya.
Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii wa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme.
Mm.
Neno lake na liwe, na kusihi Kama neno la mmojawapo wao ukaseme mema. Kwa hiyo ile jamaa liliyoenda kumfuata
Akamwambia bwana, ndugu yangu kule wenzako wamesema hivi. Yaani kaenda kampanga. Aenda kumpanga nabii.
kampanga kwamba wewe usiende,
Sikia wenzako kule wametabiri mema. Sasa wewe mwanangu ukienda kule usizingue.
wewe ukienda kule usilopoke.
Maana tunakujua.
Akamwambia Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalolinena.
Kama Bwana aishivyo.
Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, twende Ramoth-Gileadi kupigana vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli? Kwa hiyo mfalme likageuka tena. Yaani Mikaya alienda kusema kama wale walivyosema.
Jamaa huyu inawezekana leo ameogopa nini?
Jamaa.
Mbona huyu jamaa mbona anatabiriaga tu maovu, leo nikoja anatabiria mema. Ah, nikuapishe.
Akasema mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno hili ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana?
Akawa muamini tena.
Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia? Huyu jamaa alipoongea ukweli, nikageuka tena nikamwambia, je, sikukuambia hata nitabiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana. Hapa ndo point inaanza. Mikaya sasa anakwambia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, kiti cha hukumu. Unaona? Kiti cha hukumu. Unaona sasa? Anakwambia kiti chake cha enzi. Nilikuwa nasoma wapi? Ngoja nilikuwa niwe nashika ninaposoma. Anakwambia ameketi kiti chake cha enzi na jeshi lote la mbinguni. Unaposema jeshi lote la mbinguni unamaanisha malaika wote. Utaona ni wa aina ngapi. Kwa Mungu akiwa anatoa hukumu, yani malaika wamesikiliza. Yaani wao ni kutekeleza mara. Wakiambia kwamba nendeni mkamkamate punda. Brother, hutachomoka.
Chapu.
Anakwambia je, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Not your point.
Wa kuume na kushoto.
Na wa kushoto. Kwa hiyo kuna malaika wamekaa kulia, kuna malaika wamekaa kushoto.
Upande wa kulia, mwingine huku upande wa kushoto.
Unaona, tuendelee. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya? Unaona? Sijui umeelewa hapa. Akamwambia Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu? Mungu sasa anawauliza wale waliokaa kushoto na kulia, ni nani atakayemdanganya Ahabu?
Na kulia. Nani nataka mtu akamdanganye fulani, nani ataenda?
Sasa hapo utakuja uone hapo nini kilitokea. Ahabu ili akwee Ramoth-Gileadi akaanguke, imaanisha akafa. Kwa hiyo Mungu anataka Ahabu afe.
Kwa hiyo alikuwa anataka kumpeleka makusudi.
Sio, unaelewa? Mungu anataka nani? Ahabu afe. Sasa hivi ndio nakwambia Mungu anatengeneza ubaya, ndo hapa sasa. Concept inakuja hapa. Unaona?
Kwa Mungu hata uongo pia.
Brother. Sema kuhubiri mambo kama haya kanisani watakuzoea.
Yaani
Kile kitabu anasema kwamba mimi Mungu naumba ubaya. Ni nini mistari?
Ni nani?
Kuna kitabu fulani hapo. Mabaya, mabaya,
Ni Isaya. Tumetoka kusoma sasa hivi.
Isaya.
achana na hiyo. Kuna sema kwamba mabaya na yani ni chanzo cha mabaya sijui na mema. Yaani kuna kitabu hivi cha misali.
Ni Isaya itakuwa labda.
Ngoja kwanza nitaki
Na unajua Biblia ya Kiswahili unaweza kukuta kwenye Kiingereza wameongea kitu tofauti.
tofauti kitu kingine
Inaweza kuwa ni concept hiyo hiyo, lakini sasa jinsi ya kuna nini?
ya kui translate.
Unaona? Sasa Ramoth-Gileadi akaanguke, basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Kwa hiyo akao, yaani wanatoa scenario mbalimbali. Huyu tukimweka akagongwa na gari, akasema hiyo hamna.
Ah, hiyo atachomoka hiyo.
Hiyo itakuwa ni au atasema hiyo itakuwa ni rahisi hiyo.
Nipe scenario nzito ambayo itaonekana hii.
Au yule jamaa aliyechomwa na petroli yule. Alafu ni demu yako. Bwana. Alafu ni demu yako ndio anakuchoma. Yule anasema ni shetani. Shetani wapi wewe?
Mungu uko na
Sasa au unaenda unauawa na mnyama yani.
Simba huko.
Anakwambia basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akamwambia akatoka pepo akasimama mbele ya Bwana. Hapo hapo wewe unasema kwamba shetani alifukuzwa mbinguni wapi wewe brother wewe?
Pepo.
Wewe mtoto wewe hapa.
Kumbe pepo na yenyewe lipo pale kwenye mkutano.
Sasa ndo hapo sasa unakuta nilikwambia not point ya mkono wa kushoto na kulia. Sasa kuna malaika, ndio maana nakwambia kuna malaika wa mkono wa kushoto ambao ni mapepo, kuna malaika wa mkono wa kulia. Malaika wa mkono wa kushoto anayekomandi lile jeshi ni shetani mwenyewe.
Ndio shetani sasa.
Duniani ndo mbabe kule. Unaona? Ndo ana command hiyo.
Lakini wote wanafanya kazi za
Yaani kwamba wote, yaani kwamba hii dunia nzima, yaani the universe yote.
ni jeshi la Mungu.
Mungu, yaani kwamba Mungu, yaani kwamba na ile concept ya mfalme inatoka hapo. Mungu ni mfalme, hainui mkono. Yeye amekaa tu.
Ana watu wanaoperate.
Ana majeshi yake.
Ambao mengine yako upande wa kushoto.
Sasa hiyo ndio tunaita ni chain of command. Ndio maana unaambiwa kila kitu mbinguni kiko in perfect order. Sasa ukishaelewa kwamba shetani anamtumikia Mungu na concept ya kuzimu inaanguka hapo, haipo. Sio, unaelewa? Yaani kwamba Mungu wewe ndo anakufanya utende uovu ule ufe. Sasa unaendaje kuzimu? Hakipo hicho kitu. Yaani ni rahisi sana kuelewa. Sijui unanielewa hapo? Unaelewa?
Anakuelewa ni kwamba yeye ndio anayekufanya ufanye uovu.
Yaani kwamba ile concept ile, tuanzie tu kwamba hapo shetani ni moja kati ya jeshi la Mungu, kwamba katika ile chain of command la shetani yupo. Sasa hapo kuzimu inatoka wapi? Kwa sababu concept ya kuzimu ni kwamba nyinyi mmeungana na shetani, kwa hiyo mnaenda kuadhibiwa.
Na shetani.
Kama shetani yeye yuko kwa Mungu, kwa hiyo mnaadhibiwa wapi?
Na mnazibiwa na nani sasa?
Ndio maana sasa Mungu akaweka balance sasa. Sababu Mungu ni Mungu mwenye haki. Japokuwa amekufanya wewe yeye mwenyewe ndiye amekufanya wewe ukatenda uovu, lakini usife tu bila kuadhibiwa. Unaweza ukazaliwa tena ukawa unaishi sawa, lakini ukawa na tatizo. Sio, uelewa? Yaani ukawa una, yaani kwamba kwa sababu Mungu yeye ndiye amekufanya ukatenda uovu, hautaenda kuungua milele kwa sababu hiyo sio haki. Utazaliwa tena tu, utakuwa na shida, utakuwa hata maskini kwa ule uovu uliofanya kule. Kwa hiyo ndo hapo sasa. Kwa hiyo tuendelee hapo tumalize. Anakwambia akatoka pepo lijanja likatoa idea.
Ukapepo.
Ngoja uone idea iliyotoka. Anakwambia akatoka pepo akasimama mbele ya Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia ni jinsi gani? Sasa hii ni symbolic. Mungu hawezi akawa anakuuliza ni jinsi gani. Yaani tu ana elaborate ili uweze kuelewa. Unaona?
Hawezi kuuliza jinsi gani kwa sababu
Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake. Ndo yale sasa. Yale aliyokuwa yanampamba. Kwa hiyo kile kitendo
kumbe shetani alikuwa ashawaingia muda pepo.
sasa kile kitendo Mikaya ndo anakiongea kwamba haya bwana, kinachotokea ni hiki hapa. Huu umeshapigwa huku, haya hapa ni maongo.
Haya maongo hapa yasha pepo.
Unaona? Kwa hiyo huyu pepo ndio alifanya. Unaona, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani cha manabii wake. Akasema utamdanganya na kudiriki pia, ondoka kafanye hivyo. Anamwambia basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, haya Bwana amenena mabaya juu yako. Ndio maana mwanangu, Mungu akitaka ufe uchomoki. Sio, unaelewa? Auchomoki. Yaani ni scenario itatengenezwa nzuri tu utakufa. Unaona? Yaani ni scenario nzuri itatengenezwa utakufa. Kwa mfano kama tuende kitu kimoja. Mfalme Daudi alifanya dhambi mara tatu. Unaona? Alifanya dhambi mara tatu na dhambi zote alizofanya Mfalme Daudi, adhabu yake ilikuwa ni kifo. Kuna dhambi ya kwanza aliwahesabu wana wa Israeli sensa ambayo haitakiwi. Dhambi ya pili alilala na mke wa Ahabu, wa nani yule jamaa?
Uria.
Okay, kwa sensa ni dhambi kwa
Ilikuwa ni dhambi kwa wana wa Israeli. Adhabu dhambi ya tatu.
Sababu nia yake si ilikuwa ni kujiona kwamba yeye ana uwezo, hakuna jeshi linaloweza kumpiga. Sababu kwenye ndani yake shetani anasema aliinuka shetani ndani yake akammarisha afanyaje ahesabu watu. Kwa hiyo nia yake ilikuwa ovu ndani ya hilo watu.
Alafu kuna namna pale. Kuna namna ukienda kwa wafalme unasema Bwana, ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie. Alafu huku kwenye nyakati akasema ni shetani. Unaona? Alafu na hiyo Bwana watu umenikumbusha hiyo tunaitumiaga nayo pia. Hivi nitaweza kuikumbuka kweli? Hebu tuangalie.
Hapo watu wahubiri mpaka saa 12 rafiki yangu. Kwa hiyo ukichoka kurekodi ukae tu usikilize.
Haya mambo unatakiwa muwe kuandika. Ndio maana Marekani ni pazuri sana. Marekani watu wanakuta wapo watu 7. Wewe unaongea, wewe unaenda unakaa unapumzika. Ndio maana Marekani wao wanaendaga mpaka masaa mangapi? Ngoja twende kwenye Samueli wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili 24, 24, 24. Samueli wa pili 24 Tanzania moja anasema, and again the anger of the Lord was kindled against Israel. Kwamba Mungu kuna kitu Israeli walifanya, kusoma huku nyuma.
Mm.
Sasa Mungu akawa amekasirika, anawaadhibuje?
Mhm.
Akatengeneza tena kascenario, akamsababisha yani Daudi akaweka roho kwa Daudi akawahesabu ili awaadhibu. Sio, unaelewa?
Kutokana na sheria,
Yani kwamba kuhesabiwa ilikuwa ni dhambi.
si ndio? Kutokana na zile sheria.
Ulikuwa ulitakiwa kuhesabu wana wa Israeli.
Mm.
Unaona? Wana wa Israeli, ngoja nikusome, anakwambia ni again the anger of the Lord was kindled against Israel. Kwamba Mungu alikuwa na hasira na wana wa Israeli. Anawaadhibuje sasa? Anakwambia and he moved David against them to say go and number Israel in Judah.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka kuwaadhibu wana wa Israeli, anawaadhibuje? Akatengeneza kascenario sasa.
Mm.
Unaona?
Kwa hiyo ili Mungu aweze kuhesabu lazima akutafutie sababu.
Yaani kwamba swala la kwanza ni kwamba wana wa Israeli walifanya makosa ambao Mungu alikuwa anataka kuwaadhibu.
Ehe.
Anawaadhibuje sasa?
Si ndio?
Akaweka roho kwa Daudi akawahesabu ili Mungu awaadhibu.
Eh. Eh.
Kwa mfano kama wewe umenikosea mimi, sawa?
Ehe.
Umenikosea mimi yani nakuadhibuje sasa? Natakiwa nikutafutie namna uingie kwenye 18 zangu.
Eh. Eh, si ndio hivyo?
Ndio hii sasa kuhesabiwa ilikuwa ni makosa kwa Israeli, yani ilikuwa ni sheria, hutaki kuhesabu wana wa Israeli.
Eh.
Sensa hairuhusiwi nani kisheria.
Na wanajua hiyo sheria.
Na wanajua hiyo sheria, lakini Mungu akamfanya mfalme wao akawahesabu ili awaadhibu.
Mm.
Tumeelewa hapo?
Mm.
Wewe Mungu ni hatari sana. Ngoja tuende ni First Chronicle 21. Unaona?
Mhm.
Sasa huku kwenye Chronicle anakuambia and Satan stood up against Israel and provoked David to number Israel.
Mm.
Lakini kwenye Samuel alisema nani? Ni Mungu.
Eh.
Unaona? Unaona hapo kinapoenda. Kwa hiyo ni Mungu, kama hiyo ni chain of command. Huku walisema ni Mungu kwa sababu Mungu yeye ndo aliyeruhusu ile swala. Lakini katika huku kwenye Chronicle wameenda sasa kwenye specifically anayefanya haya mambo ni nani?
Ni shetani.
Shetani. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni chain of command to down the line. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo swala la kuzimu wapi? Hiyo mambo ya kuzimu ni katika translation za Biblia. Wanakwambia ukienda kwamba kwenye translation ya Biblia iliyotoka karne kama sio 15 ni 14 kabla ya hii King James ambayo ndio tunatumia sisi King James.
Mhm.
Hizi zote hizi ni version zilizotoka kwenye King James.
Mm.
Huko nyuma kulikuwa hakunaga hilo neno kuzimu unaenda kuungua nani? Unaenda kuungua milele. Hilo swala lilikuwa halipo. Na ile swala la Lazaro na tajiri, hiyo swala ni nini tunaita ni parable. Ile ilikuwa haina direct. Na maana ya parable ni kitu ambacho hakina maana ya direct.
Mm.
Unaona? Ile leo ni yaani kwamba ni mafundisho mengine mazito. Ndio tuende kwenye Luka tukaangalia. Maana watu wengine wanakuambia kwamba je, sasa yule Luka, yule nani na Lazaro na tajiri.
Lazaro. Eh.
Yaani ile pale ilikuwa ni symbolic.
Kwamba Lazaro akawa anamchungulia tajiri.
Ati akasema eti njoo uchovye blaza. Ndio maana watu waga wana nani wanawatania Wakristo.
Eh.
Kwa sababu mambo wanaoongea hayapo.
Eh.
Tu kwamba wewe huko kuzimu unaungua moto, alafu tena mtu aje achovye.
Eh.
Blaza.
Akaambia katikati yenu tumewekwa, katikati yetu na sisi kumewekwa mpaka, si mpaka ushimo.
Shimo kubwa. Hapo kwamba kule Lazaro kwamba tajiri akainua macho akajikuta yuko kuzimu.
Ili mtu wa huko asije huku na huku asije huku.
Alipoangalia upande wa pili akamwona Lazaro ameketi kifuani pale basi.
Pa Ibrahimu.
Anakwambia kwamba eti Yesu alipokufa alienda kule kuzimu kuwahubiria. Imepigwa pale.
Sasa pale wanataka kujibu kwamba
Kwa Sababu yani kwamba lile swala kwamba
Kuenda wanataka kuweka huyo yaani kwamba je, wale waliokufaga kipindi kile kabla ya Yesu kuja.
ndio anataka kujibu hilo swala kwamba alienda kuhubiriwa.
Sasa hiyo sasa wakutupa jibu, walikataa kule au kuna wengine walikubali kule. Kule kuzimu.
Tuache hapo sawa. Tuje tu hapa waliokufa kwa kina Mkwawa hawa, nani aliwahubiria? Au kuna mtu Yesu alipokuja tu, lakini wao si walikuwa hawajafa.
Kabla ya Yesu sasa kuja tena. Wako huku Afrika huku.
Wako huku huku walio anaweza akasema kwamba hata ukifa Afrika mnaenda kule, mnakutana kule sehemu moja. Yaani mimi ninachoongelea ni wakina Mkwawa hapa, si wamekufa juzi.
Si ndio huko wamekufa juzi kabla
Wamekufa juzi na Ukristo walikuwa hawaujui. Au kwamba kuna mtu wao anaendaga regularly kule kuwahubiria watu kila baada ya kipindi fulani.
ulikuwa hujafika Ukristo kila baada ya kipindi fulani.
Na watu waongo bwana. Yaani unajua ni rahisi sana kuwakamata waongo. Kuna siku nilimwambia hiyo nani? Hiyo Bushi. Bushi akasemaje, unajua bwana, kuna ile mfalme nani, kuna ile Paulo anakuambia kwamba nafsi yako ndio ikikuhukumu afu kafanya ile. Ile ndio tunahesabu kwamba ni dhambi. Kuna ile nadhiri.
Kwa hiyo ndo wanataka kutumia hiyo kwamba hata wa zamani walikuwa alikuwa na zidi fulani kwamba dhambi ni dhambi
Hata wa zamani, hata Mkwawa naye alikuwa na nadhiri. Kabushi ni kajanja, unajua Kabushi kanasomaga Biblia.
hata kama
Kanifunguliaga na fungu ipo kwenye Wakorinto. Sasa mimi nikakauliza swali jingine. Unajua bwana, ukienda kwa Wakuja wao wana kacha zao ambavyo ni kawaida, sio dhambi
sio dhambi
Na waujisi kuhukumiwa kabisa.
na hawajihisi kuhukumiwa. Hilo swala unalionaje?
kuhukumiwa. Kuoa wanawake kwa mfano kama kuoa wanawake wengi,
Kwa sababu yeye wako wengi ni kacha yao, unaona, na hawahisi kukeketa watu mpaka wengine wanakufa.
kukeketwa,
Kuna wale wengine wanatoa walikuwa wanatoa sadaka zamani hapa Afrika, makingdom huko wanaenda kutoa maalbino na nafsi haiwahukumu kabisa, wako vizuri tu.
malubino kabisa.
Alishindwa, unaona, alishindwa. Nikamwambia hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho, sio kweli.
Kwa hiyo scenario sio kweli kwamba ukifanya jambo usipohisi hukumu sio dhambi.
Hiyo inategemea tu na kacha.
Yaani dhambi ni dhambi,
Dhambi ni dhambi,
Kaweza hujui unajua.
au aidha ujue au unajua.
imradi kwenye sheria.
Yaani kwamba Mungu atakutandika tu, yaani kwamba lakini
Au hauna pa kujitetea kwamba mimi Mungu ilikuwa sijui.
Kutojua sheria
unajua nini sasa hapa tunatakiwa tuje tu narrow
Sio kwamba
ni utetezi.
down, unaona?
ustahili hukumu.
Kuto kujua sheria sio utetezi.
Sasa hapa tunakuja tuna narrow down kwamba sawa, yaani kwamba sheria, kwanza tuanze kwamba dhambi ni nini. Tuanze kabisa kwenye nini watu wanasema from the humble beginning. Dhambi ni nini? Dhambi ni kukiuka sheria.
Sheria.
Sheria walipewa kina nani? Wana wa Israeli. Kwa hiyo technically wanaoweza kufanya dhambi ni wana wa Israeli tu.
Basi.
Si umeelewa hilo swala?
Kwa sababu wao ndo walipewa sheria.
Watu tusome Amos. Watu kasome kitabu cha Amos. Alafu tutarudi kurudi kwa Lazaro. Lazaro huo ni mfano. Yaani huyo Lazaro na tajiri, hao ilikuwa inawakilisha mataifa mawili. Mbona Lazaro anawakilisha taifa la Israeli, yule tajiri ndio wazungu. Sisi tunakula kwa makombo ya wazungu. Nguo za mitumba ni sisi. Sisi ndio soko wanaita soko huria. Wazungu wakitengeneza vitu vyao wanatuletea huku. Ndio makombo yao. Unavaa kiatu cha mzungu.
Okay, hapa boss.
Hii labda. Yaani kwamba Biblia ni maisha halisi. Ndio ile Lazaro unakula chini ya nini? Ya meza ya matajiri ambao ndio wazungu. Hapa ilikuwa inawakilisha manani wawili. Sasa kwenye ufalme wa mbinguni. Unaona? Kwenye ufalme wa mbinguni wana wa Israeli ndio watakuwa in charge, watoto wa Esau ambao ndio wazungu nao watakuwa kama sisi. Unaona? Mbona hata wazungu wanaelewa hiyo swala. Kuna movie walitengeneza inaitwa Trading Place. Hiyo Trading Place ndio kubadilisha na nafasi tu. Hapa duniani hapa ni sawa na nini tunasema? Ni sawa na nini? Na kama vile vijiji vya Wakorea wanavyochezeaga movie. Nacheza movie ya Jumong, wanakuja wanabadilisha tu. Kama Kabushi kalikuwa anakuambia kwamba movie nyingine wanakuwa wanarekodi kwa hivi.
Ili at least
Mazingira sio yale yale.
Kwa hiyo hapa duniani hapa hii ni stage.
pasipara.
Taifa moja linakuja, taifa lingine linakuja. Zamu inayokuja ni ya wana wa Israeli. Wale waliokuwa wanakula mezani sasa hivi kule nao watakuwa wanaishi kama sisi. Unaona? Na kuzimu ni physical condition. Ufalme wa mbinguni hautakuwa kwa ajili ya kila mtu. Ndio pale kwenye Lazaro sasa inaelezea hapo. Lakini ni nani? Pale kwenye
Kwa mfalme wa mbinguni ni wa watu fulani.
ufalme wa mbinguni kwa ajili ya wana wa Israeli tutaona.
Kwa hiyo wewe haukuhusu.
Sasa hilo ni somo lingine. Mwana wa Israeli ni
Hilo ni somo.
Ngoja tuendelee kwanza.
nani?
Sawa.
Unaona kama tumekuwa tunaongelea kwamba wanaoweza kutenda dhambi ni wana wa Israeli tu. Hawa wengine wao ni kawaida. Ukiona watu wanafanya dhambi huko mataifa, Kwanza Mungu hana shida nao. Unaona? Mungu hana shida na mataifa mengine, sijui wamefanya dhambi, wametoka kafara. Mungu hana shida nao. Ukienda kwenye Biblia unakwambia kwamba kila taifa Mungu aliwapa Mungu wao. Lakini wana wa Israeli ni the Lord's portion. Hiyo inamaanisha kwamba kipengele chake, kwamba inamaanisha kwamba wewe mwana wa Israeli ukiabudu Mungu mwingine lazima utandikwe.
Kipengele chake.
Special.
Unaona? Kwa hiyo Amos 3 anakwambia
Yaani ni sawasawa na nini, una rais wa Tanzania kila mkoa anaupa mkuu wa mkoa wake, lakini Dar es Salaam hii Dar es Salaam nta nini mimi, lakini rais wa Tanzania, lakini aka Dar es Salaam nika kwangu,
unaona nani mimi? Anakwambia Amos 3:1 anakwambia lisikieni neno hili alisemalo Bwana juu yenu enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema ni nyinyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizopo duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza nyinyi maovu yenu yote.
Ninyi tu.
Nyinyi tu. Kwa hiyo yaani kwamba wana wa Israeli tu ndio wanaenda kwa, yaani kwamba ndio wanalipa.
Specific.
wao ndo watapatilizwa.
Hiyo ndio concept. Ndio maana wakati mwingi mimi unawaambia kwamba wewe Biblia inakuhusu nini? Wewe endelea kufanya mambo yako. Wewe unakuwa nimemaanisha pale kwamba wewe unahangaika na Biblia ya nini? Eh? Ile ni sahihi. Watu wakiwa wanaabudu, kwa mfano mzungu mimi nikimkuta anaabudu Jesus siwezi kumshangaa kwa sababu huyo ndio Mungu wao. Sio Yesu nani? Huyo ndio Mungu wao. Lakini kwa wewe mwana wa Israeli sasa hapo tutaanza sasa kuulizana vizuri, wewe Jesus wa wapi? Ndio maana ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati ambao ni chapter moja muhimu sana, Kumbukumbu la Torati 28 nakwambia kwamba wana wa Israeli huko walikosambazwa kwa mataifa watakuwa wanaabudu miungu mingine ambayo babu zao hawakuifahamu. Ni miungu gani hiyo?
Na miti,
Allah sijui Jesus, mawe.
mawe.
Jua.
Kama kuna nani ambao siku hizi hata alinisalimiaje? Nilo Stagama. Stagama bwana naye aliniulizaga, sasa wewe, swali la msingi sana. Swali alikuwa anataka kunitega. Ni sasa wewe unaposema kwamba wana wa Israeli ni walikuwa ni watu weusi unakuwa unamaanisha nini? Kwa sababu ukienda sisi kabla ya utumwa tulikuwa hatuna Biblia. Na tulikuwa tuijue Biblia kwanza, tulikuwa tunaabudu miti na mababu.
Ndio tumeletea.
Wengine wanaabudu mlima, wengine wanaabudu mti mkubwa. Wengine wanaabudu ndege, si nani tai. Nikamfungulia Kumbukumbu la Torati. Nimeonyesha kabisa huko mtakaposambaza mtakuwa mnaabudu miungu ya miti na mawe. Unaona? Kwa sababu wao hawaelewi kitu kimoja. Tulipoondoka pale Israeli hatukuondoka kama tunaenda ugeni, tukabeba kila kitu. Tuliondoka kama wakimbizi.
Yaani umekuja kukurupushwa.
Yaani tuliondoka, tulikimbia. Yaani wewe ukienda kuangalia ile kuna documentary moja inaongelea jinsi Warumi walipotufanyia, ilikuwa sio kitu kizuri. Yaani Warumi walikuwa wanachinja mzee, mtoto, nani. Kwa hiyo wewe ukibahatika kukimbia unakimbia na nguo ulizovaa. Walipofika hapa, japokuwa na hapa Afrika kuna watu walikuwa wanajijua wao ni wana wa Israeli bado, na sasa hivi bado mpaka sasa hivi wapo huko Nigeria. Wale wanaitwa Maigbo. Wale Maigbo wao bado wanajijua ni wana wa Israeli na sheria wanatunza kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Lakini japokuwa wamepoteza kabisa ile kama tulivyokuwa tunafanya zamani, lakini bado wanafanya hivyo. Na kuna watu walipelekwa utumwani walikuwa wanajijua wao ni wana wa Israeli. Na ukienda ukaangalia kwenye database ya Marekani ya watumwa, maana mpaka sasa hivi bado ipo. Wale waliochukuliwa pale walikuwa na majina ya Kiebrania. Walikuwa na majina ya Kiebrania. Kwa hiyo hao ni watu ambao walikuwa wanajijua. Kuna wengine walikuwa hawajijui. Kwa hiyo tulipoondoka kule hatukuchukua document yoyote. Kwa hiyo vile vizazi vilivyozaliwa vizazi na vizazi, wengine wakaanza kuwa Waislamu kama wakina Mansa Musa. Tukawa Waislamu tena, tukawa kina nani. Kwa hiyo tukawa tumepoteza. Hiyo nao ni moja kati ya nabii kwamba huko tutakapokuwa huko tutasahau kwamba sisi ni wakina nani. Hapo ndipo Mungu, ni kwa Mungu ni wa ajabu. Unaona, Mungu ni wa ajabu sana. Yaani kwamba sisi toka kwamba sisi kwamba tunaitwa maniga mpaka kuja kujua kwamba sisi ndio the chosen people. Wewe uone kwamba huo ni muujiza. Eh? Yaani huo ni muujiza. Yaani muujiza mkubwa kwenye Biblia ni Ezekiel ya 37. Huo ndio muujiza. Ah, huyu sijui Yesu ameenda kuponya watu, hiyo ni kawaida tu. Huo sio muujiza, huo sio muujiza hata mkubwa unasema. Mtu kufufuka mtu, huo sio muujiza mkubwa. Unaona? Kuna miujiza mikubwa. Kwa mfano kama taifa zima nyinyi, yaani kwamba mmechukuliwa kwenda utumwani, Hamjijui nyinyi kina nani, mpo wajinga wajinga tu. Hasa wale wenzetu walioko Marekani, wale ndio wamepotea kabisa. Kazi yenu ni kuvaa milegezo tu na kuwa mashoga na kuimba mziki. Mmetoka tu, yani kwamba ndio utumwa umefutwa. Utumwa umefutwa sijui kwa karne ya 18. Karne ya 18 abolition of slave trade, tukatoka toka pale tukaja 90 na hatujielewi sisi ni wakina nani. Yaani ukipata mtu mweusi ambaye ana position kubwa ni msanii. Unaona? Yaani hizo ndio tunaziita laana za sheria, kwamba hawa, hiyo ndio ukiongelea adhabu kwenye Biblia ndio hizo. Kwamba sisi, kwamba ukienda kanisani wanakuambia wana wa Israeli kwa wanatakiwa wawe taifa, kwa sijui taifa kubwa, wanakuambia ni wale walioko pale Israeli. Ni contrary ya hiyo.
Wana wa Israeli haitakiwi edi
Takiwa, yaani kwa sasa hivi ndio mnatakiwa nyewe mwe maskini.
tuwe hivi,
Yaani kwamba tukiongelea yani wale maskini ni wana wa Israeli.
ni wana wa Israeli.
Kwa nini? Kwa sababu walizikataa sheria. Simple, yani simple explanation. Unaona? Piga milegezo mashoga, sisi ndio tunaongoza mashoga, dhambi, kila dhambi. Sisi wezi, wakina nani? Ukienda tu sehemu ofisini hawakuamini, wanaona kama sasa huko kwa wazungu. Yaani ukiwa unaishi Afrika huwezi kuelewa vizuri nini maana ya laana za sheria, lakini ukienda kwa wazungu, yaani wazungu tu wakikuona wewe ni mtu mweusi wanaona kwamba huyu jamaa huyu amekuja kutuibia hapo ofisini. Ukikuangalia yani ulivyo tu. Eh?
Hivi ishapotea.
Hizo ndio tunaziita laana za sheria. Sasa kutoka huko mpaka kuja kujua sisi ni wana wa Israeli na tunafundisha Biblia. Yaani tunaelewa kila kitu kwenye Biblia. Huo ndio muujiza mkubwa kwenye Biblia ambao upo kwenye Ezekiel ya 37, bonde la mifupa mikavu. Unaona? Hiyo ndio unabii mkubwa.
Bonde la mifupa zikanyanyuka na kuanza kutembea.
Ndio sisi sasa. Mwambie Mkristo akuelezee bonde la mifupa mikavu uone kama ataliweza. Akuelezea nini? Eh? Kwamba bonde la mifupa mikavu ni nini? Akuelezea nini? Atakwambia kwamba wewe ulikuwa huko duniani ndio umeni. Hamna. Yaani ninapomaanisha bonde la mifupa mikavu inamaanisha kwamba yani sisi kufika sehemu, yani kwamba unapokosa maji, kwamba kama maji ni kama vile chemchemi za uzima. Yaani kwamba maji inawakilisha uelewa. Tulikuwa tushapoteza uwe uelewa tukawa kama mifupa, yani hatueleweki. Kwa hiyo Ezekiel alipoonyeshwa alionyeshwa watu. Yaani alionyeshwa watu hawaeleweki. Unajua kutoka Israeli zamani, unajua Israeli zamani tulikuwa ni watu ambao taifa ambalo tuko civilized sana. Yaani mtu aliyeko kwa Israeli zamani kama Ezekiel kule ukamchukua ukamleta sasa hivi atashangaa sana.
Sasa hivi hawa ndo ndugu zangu.
Kwamba nyinyi. Kwa hiyo hicho ndo swala alichoonyeshwa Ezekiel pale kwenye 37. Na ile bonde ya mifupa mikavu ilikuwa inaongelea specific sehemu ambayo ni Marekani, the Western Hemisphere. Unaona? Hata yule mtume Yohana alipoonyeshwa ile Babeli alionyeshwa Marekani. Kabisa. Hiyo ndo maana ya Revelation, alionyeshwa Marekani. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana ya 17 anakwambia alipomtazama sana yule kahaba, akamwambia kwamba kwa Kiingereza anakwambia I wondered with admiration, kwamba alishangaa, alikuwa alishangaa na kuvutiwa. Ndio sawa na wewe unaposhushwa Marekani mara ya kwanza,
Utashangaa.
utashangaa na kuvutiwa, yaani kumbe watu wanaishi huku. Wewe umetolewa huku Mbeya, afu kwa mfano umetolewa ile dunia ya miaka 2000 iliyopita ukaonyeshwa Marekani. Achana Marekani sasa hivi. Marekani sasa hivi kidogo imeanza kudidimia. Marekani ya mwaka 1900 kwenye 40 hivi. Pale Marekani ndio imekuja ikawa super power. Kuonyesha Marekani hapo. Ndio hivyo kwamba alipoangalia kwa makini. Kwa hiyo kwamba nani, yani Yohana alionyeshwa sehemu. Unaona? Sema alipokuwa anaongea alikuwa anaongea kwa mafumbo. Wewe unapokuwa unaonyesha ufunuo hauandiki wewe ulichokielewa. Unaandika ulichoambiwa.
Ndika ulichokiona.
Unaandika ulichoambiwa, ulichopewa. Ndio maana walikuwa wanaandika kwa mafumbo.
Sio ulichokielewa wewe.
Maana sio ulichokielewa wewe.
Lakini yeye mwenyewe ameshaelewa. Yeye mwenyewe alikuwa
Sasa yeye mwenyewe anaweza asielewe.
Manabii walikuwa hawaelewi wanachokiandika.
wanaandika tu kile wanachopewa.
Hata Danieli alikuwa haelewi mambo mengine alikuwa haelewi.
Ndio maana ilimpasa azidi kuomba zaidi.
Danieli alionyeshwa mpaka ufalme wa mwisho sasa hivi.
Lakini
Hakuelewa. Ndio maana Danieli ya 12, Danieli ya 12 alikuwa anamuomba malaika amfafanulie, akamwambia wewe sasa hivi utalala lakini utaamka siku za mwisho. Hiyo ndo tunaita reincarnation. Kwa hiyo siku ya mwisho Danieli atakuwa hapa kukifundisha kitabu alichokiandika.
Atakuja.
Unaelewa wewe? Yaani Danieli atakuwa anafundisha kitabu alichokiandika.
Si inawezekana yupo anafundisha.
Alafu watu wanashangaa tu, watu kama wanaheshimu kweli nabii na mtume Danieli ndo yule ile nani sasa ile tajiri.
Nimesema kwamba hebu mfufue Musa akawaambie nilisema kwamba lile tajiri likwambia kwamba hebu mfufue mtu huku,
Lile lilikuwa motoni, akawaambia ndugu zangu kwamba bwana
akawaambia kwamba Musa na manabii wapo. Kwa hiyo hiyo inamaanisha Danieli hata anaweza akawa wepo hapa lakini usimwamini.
aka
Anaweza akawepo hapo lakini usimwamini. Tufanye Danieli amezaliwa sasa hivi hapa aanze kufundisha, wewe utamwamini?
huwezi kumwamini.
Hauwezi.
Na kati kwenye kitabu yaambiwa kwamba utaamka siku za mwisho.
Unamwamini?
Kwa tutaenda kusoma hapo.
Lakini sasa hivi akija watu hawezi kuamini kama ni Daniel.
Watu tukasome.
Japo kitabu kinasema hivi.
Hata Ezra yeye kitabu cha Ezra ambacho kimetolewa. Unajua kwenye Biblia kuna kitabu cha Ezra kimetolewa. Second Ezra na First and Second Ezra. Ezra alipoonyeshwa ile kama Mungu atakapokuwa anafanya siku za mwisho. Yaani kwamba Ezra yeye alionyeshwa, yaani kwamba Mungu ni wa ajabu sana. Ezra alionyeshwa akiwepo.
Yeye mwenyewe anashuhudia
Yaani akiwepo kama miongoni mwa watu ambao sio kwamba alikuwa amekaa sehemu anaona, yaani alikuwa na yeye ni character.
Sio kwamba alikuwa anaona watu,
yumo
Kama mnakimbia naye anakimbia.
Ikafika sehemu akasema, ikifika sehemu akasema kwamba ole wangu. Kwamba ndo watu wanaoelewa Biblia wanakuambia Ezra nabii anakuambia ole wangu. Je, wewe mtu wa kawaida? Kwamba alikuwa anasema ole wangu haya mambo ya kinini yakianza kutimia. Je, wewe mtu wa kawaida tu?
na yeye sababu amejiona na yeye yumo.
Na huyo ni nabii ayumo. Kwa hiyo hiyo ni reincarnation hiyo.
Naye atakuja.
Na yeye atakuwepo hapa. Sio manabii wote watakuwepo, baadhi watakuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo iko hivi, yani kwamba Mungu yuko very selective na ni very racist.
Okay.
Unaona? Yaani wale wale watu walioandika Biblia ni hao hao wanajirudia.
Okay.
Hakuna character mpya anayeongezeka, hakuna kitu kama hicho. Hakuna kama hao wakina Lusekelo wanakuambia nabii, nabii wa wapi wewe? Umetoka wapi? Yaani Mungu ana specific number ya watu ambao ni manabii kutoka misingi ya dunia. Yaani haya mambo hayaendagi ovyo ovyo tu, sijui wewe umeamka, hamna. Hamna kitu kama hicho. Unaona? Naona mapolisi sasa. Angalia msije mkakamatwa hapa. Rafiki zangu haya.
Unajua.
Alafu huko watakuwa wanaendaga kwenye ulinzi lindo.
Unaona sasa Danieli 12:8 anakuambia nami nikasikia lakini sikuelewa.
Sasa
Danieli. Leo maana Danieli alipokuwa anaonyeshwa ile, kuna sehemu alionyeshwa mpaka akatapika akazimia.
nasikia
Huyo ndio nabii. Sio wewe umeona sijui nyumba kwa fulani utavamiwa na mchawi. Hamna kitu kama hicho. Yaani manabii walikuwa wanaona kama wewe unapoingia kwenye sinema pale Mlimani City. Yaani unaonyesha kabisa the end. Kwa mfano kama Yohana yule ndo hatari. Yule Yohana alionyesha mpaka mabomu ya nuclear. Jinsi yalivyokuwa yaani kwamba brother, Judgment Day itakuwa ni hatari sana. Yaani wewe
Yohana wa Ufunuo, Ufunuo wa Yohana yule aliyetupwa kwenye kisiwa.
kisiwa cha Patmos. Yaani kile kitabu hakuna afu, hakuna kitabu kirahisi kama kile pale. The Revelation of nani Yohana. Yaani yule Yohana alionyesha mpaka aliyohesabu mabomu ya nuclear yako mangapi? Milioni 200. Milioni 200 brother. Alisema ni 200,000 thousand. Hiyo ni milioni 200. Sema yeye aliandika kwa mafumbo.
200,000 thousand.
Aliandika kwamba ni the Horsemen, ambao the Horsemen hao ndio mabomu ya nuclear.
Okay.
Na hayo mabomu ya nuclear milioni 200 yatapiga sehemu moja tu ambayo ni Marekani.
Osman.
Unaona? Mabomu milioni 200.
200
Yaani hiyo ndio itakuwa ndio naomba kwamba kuzimu na mauti zikatupa kwenye ziwa.
la moto.
Kwa sasa hivi hapa duniani kuzimu ni wakina nani wanasababisha maisha yao magumu hapa duniani? Wamarekani. Kwa hiyo kuzimu na mauti ni physical condition. Kwamba Biblia inakwambia kuzimu na mauti vikatupwa kwenye ziwa la moto. Mimi Wakristo wanawaambia kama kuzimu imetupwa kwenye ziwa la moto, kuzimu nini?
Yeah.
Unaona? Kama mnasemaga kuzimu ni unaona unachomwa, kwa nini nayo imetupwa kwenye ziwa la moto? Kwa hiyo ziwa la moto itakuwa ni physical. Mabomu ya nuclear sasa, judgment day hiyo. Kwa hiyo sasa probably Ezra alijiona yuko Marekani.
Yeah.
Kwa sababu hiyo ndio itakuwa epicenter of destruction. Watu wanadhani kwamba Biblia ni a mythical book. Biblia sio a mythical book. Wanakuambia kwamba kama kuna siku moja nilimsikia Gwajima anaelewa mambo fulani, lakini kuna mambo mengine anachanganya. Kwamba Marekani ni utawala ambao umekuja juzi juzi. Kuna siku alikuwa anaelezea ma Illuminati, anakuambia kwamba alafu kuna jamaa sasa, yule jamaa nimempost channel yake inaitwa Mystery of the Kingdom. Yule jamaa yani Biblia anaelewa, moja kati ya watu ambao nawaheshimu sana.
Yaani yule jamaa jinsi Biblia anavyoichambua, brother, ni word to word.
Mm.
Alafu akichukua neno moja ali expand. Jamaa leo yuko Mystery of the Kingdom.
Mm.
Kuna somo moja ukienda kuangalia kwenye hiyo channel nadhani litakuwepo. Alisema the most famous place in the Bible is America. Yeah? The most famous place in the Bible is America. Na ni kweli kwa sababu America ndo, yani kwamba hiyo ndo epicenter ya utawala wa mataifa. Baada ya hapo tena hakuna ufalme unakuja.
Mm.
Hiyo ndo epicenter.
Yaani ufalme huo ukianguka ndo basi.
Ndo hamna, ndo basi tena hapo ndo tunaenda kwenye ngwe nyingine. Yaani hiyo ndo maana na maovu.
Chapter inafungwa inakuja nyingine.
Itakuja ibalance sasa, balance kwa hiyo mataifa
Hapo sasa tunaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Hakuna tena mataifa kutawala.
Mm.
ni Mungu mwenyewe sasa.
Chapter imefungwa eh.
Yaani wewe sasa ulivyoona, ndio maana Danieli alipokuonyesha lile sanamu lake sijui nani ikaja ikavunja.
Yeah. Mara chuma mara nini.
Ile ndo ile jiwe likawa kubwa.
Yeah.
Likawa mlima.
Yes.
Unapoongelea mlima kwenye Biblia unaongea utawala.
Yeah.
Kwa hiyo huwa tunaenda sasa kwenye utawala wa wana wa Israeli. Hakuna, yaani kwamba kwenye ile miguu kule mwisho ndo mwisho wa utawala wa mataifa.
Ndio. Okay.
Mm.
Yes.
Ambao kwenye chini kwenye miguu kule ndo nini tunaita utawala wa Rumi, ambao sasa hivi tunaishi kwenye utawala wa Rumi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Extension ya utawala wa Rumi ni Marekani.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Ndio lile joka sasa unaambiwa kuna kwenye Biblia kuna lile joka lenye vichwa saba. Hiyo ilikuwa inaongelea Rumi.
Mm.
Baada ya Rumi kuwa imeanguka ikagawanyika katika mataifa saba ambayo ni mataifa ya Ulaya ambao wanajiita NATO.
Mm. Mm.
Marekani yenyewe sio NATO.
Yakaongezeka 10 sijui.
Eh, eh.
Si ndio?
Saizi yako 10.
Yameongezeka tu lakini primarily yanatakiwa yawe saba.
Okay.
Hayo si ni vinchi vidogo tu lakini yanatakiwa yawe saba. Yaani ile Rumi yenyewe ilikuwa ni 10, baadaye tatu yakafa yakabaki saba.
Yeah, yes.
Sasa Marekani ni ka extension.
Mm.
Karumi.
Ni extension ya Western Society. Ndio maana kwenye Biblia kwenye Danieli anakuambia kwamba nikaiona pembe nyingine ndogo ambayo Wakristo wanakuambia ni mpinga Kristo.
Yeah.
Nikaiona pembe nyingine ndogo iliponyanyuka ikaangusha pembe tatu.
Mm.
Mataifa watatu.
Hiyo inaenda kwenye kuanzishwa kwa Marekani. Marekani ilipoinuka kwenye power iliangusha nchi, ilitoa nchi tatu ambazo zilikuwa ni nchi powerful ambazo ni Ufaransa, Britain na Spain, ambazo zote hizo nchi zilikuwa zinatawala Marekani.
Mm.
Ukienda kwenye nini tunaita kwenye wanaitaga ni Revolutionary War, kipindi hicho wakina George Washington wanapigania uhuru.
Mm.
Marekani ilipokuja ni power aliangusha mataifa matatu ambao kwenye Biblia, yani Biblia inaongelea kila kitu.
Mm.
Brother, hakuna kitu Biblia imeacha hii. Unaona? Unaona? Hakuna Biblia kitu imeacha. Ndio maana hata mitume walipokuwa wanakufa kwa ajili ya Injili, kwa sababu walikuwa wanajua ni ukweli.
Mm.
Unaona? Kwa sababu Biblia imeongelea kila kitu.
Mm.
Unaona? Na watu wanaosema kwamba Mungu hayupo ni kutokuelewa Biblia na wamefundishwa vibaya. Unaona?
Mungu hayupo.
Kwa hiyo sasa kale kapembe kadogo kakaja kakawa kanaongea maneno makuu.
Mm.
Anakwambia akaseek to change time and nini and the law.
Mm.
Nani huyo? Watu wanadhani tu wanasubiriaga mtu nani huyo? Si Marekani tayari ishafanya. Yaani kwamba watu wanasubiria mpinga Kristo.
Sheria
Kwa hiyo mbona sheria zimechangewa zote?
Mm.
uingie Marekani bila kuchanjwa.
Wanakuja wanakuambia kwamba Marekani si ndio wamejifanya wamekuja. Na ukienda sasa kwenye Ufunuo wa Yohana 13 anakwambia nikaona mnyama mwingine ambaye alikuwa na pembe mbili.
Mm.
Eh?
Pembe inamaanishaga nguvu. Nguvu za Marekani zinatokea wapi?
Yes.
Kwenye vyama vikuu viwili ambao ni Democrat na Republican.
Mm.
Yaani sasa hiyo ndo Biblia. Yule mnyama alikuwa anaongea kama kondoo, lakini alikuwa ana wanasemaje kwamba alikuwa kama yule mnyama alikuwa anaonekana kama kondoo lakini aliongea kama joka.
Mm.
Kwamba Biblia inakwambia.